Keza kulalama kuhusiana na hatua ya serikali kupandisha malipo ya huduma ya kusajiliwa kwa stakabadhi za kuzaliwa kutoka shilingi 150 hadi shilingi 500, hatua ambayo wanadai kuwa ni ya juu mno. Wakazi hao wamepigwa na butwaa baada ya kubaini malipo hayo walipofika kwenye vituo maalum vya kusajili kupewa stakabadhi hizo muhimu, huku wengi wakikosa kujisajili kutokana na ukosefu wa fedha na kuwalazimu kurejea nyumbani. Huenda hali hii ikaathiri pakubwa huduma mbalimbali hasa shuleni, kwani wengi wa wanafunzi huenda wakakosa kujisajili kupitia mpango wa NEMIS.
Na tumetangaziwa tu juzi siku tatu tukiwa pale kwa matanga kwa Harambee, tukaambiwa kwamba tukuje leo tuchukue vitu na shilingi 150. Inawezekanaje ifike tu leo mnasema 500? Rais mwenyewe anajua hata hatuna pesa. Bottom up ndio gani? Eh? Ama ni up bottom? Eh? Sisi kutuambia ati serikali ilibadilisha jana haiwezekani. Eh? Si kila mtu ati yako na TV, si kila mtu ako na radio. Hata mama wengine wana uwezo wa kununua gazeti na hawajui kusoma. Unanipata?
Hivi majuzi watoto wamekuwa kwa half term. Leo hii wamerudi mashuleni. Sasa tumeambiwa ya kwamba tuweze kupata birth certificate hapa karibu mashinani, lakini tumeshtuka kwa sababu kweli tumeambiwa shilingi 500. Ikiwa tulikuwa tumekuja tumejipanga, tumetembea na shilingi 150. Kwa hivyo serikali tunaomba president wetu waweze kutukumbuka.
Shule pia ina masharti ya kwamba mambo ya NEMIS, mtoto anaposajiliwa ni sharti awe na cheti cha kusaliwa. Kwa hivyo huduma kama hiyo inaweza kukosa, watoto watapungua shuleni, watoto watabaki manyumbani, pia machiefs wataanza kufurugwa, kwa nini watoto wamekaa nyumbani, wakielekea kwa shule kidogo wanarudishwa. Kwa hivyo huduma hii itatatiza.
Namna chama cha wafanya